Malizika mchezo kati ya Niger dhidi ya Tanzania uliopigwa Cotonou, Benin, dakika 90 zikimalizika kwa sare ya goli 1-1. Mchezo wa kwanza kwenye kundi F ambapo Tanzania yupo, Algeria yupo, Uganda pamoja na Tanzania mwenyewe. Miongoni mwa vitu ambavyo vimetazamwa na wengi kwenye mchezo huu ni dakika zote 90 na umuhimu wa alama moja ambayo Tanzania wameipata. Karibu sana kwenye uchambuzi baada ya dakika hizi 90. Jina langu ni Kennedy Moses, nipo na Salama Ngale pamoja na Aidan Mlimila. Takwimu zimeonekana na mahala ambapo pamenishtua kidogo ni kwenye madhambi ambayo wamefanyika kwa pande zote mbili. Niger wakicheza madhambi mara 19, Tanzania wakicheza madhambi mara 30. Manake kuna pahala hapakuwa sawa. Tuanze na Aidan, kwa upande wako, unadhani shida ilikuwa nini mpaka gap la madhambi linakuwa kubwa kiasi hiki, au kwa nini ilikuwa inawalazimu safu ya ulinzi pengine na hasa pengine holding wale wawili kwa maana ya Novatus na mwenzake kucheza madhambi mara nyingi zaidi?
Nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo pia ilihusisha matumizi makubwa sana ya nguvu kwa pande zote mbili, Niger, lakini pia kwa upande wa Tanzania pia matumizi ya nguvu yalikuwa makubwa sana, hasa hasa kwenye zile nyakati ambazo tulikuwa tunakwenda kwenda kutafuta, kwenda kunyang'anya mipira, sio? Na hapo ndiko ambako pengine tukashuhudia ile migusano ambayo baadhi ilikuwa migusano ya kawaida, lakini kuna baadhi ya maamuzi unaona hata wachezaji walikuwa wanapigia kelele, lakini pia kuna baadhi ya migusano ilikuwa ni kweli ni contact ambazo zilihusisha nguvu kubwa sana na mwamuzi akawa anaamuru hizo fouls. So kwangu nafikiri moja kati ya sababu ambazo pengine zilipelekea kushuhudia mechi ambayo ilikuwa na fouls nyingi sana, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo teams zilikuwa zinakutana sana, yani haikuwa mechi ambayo teams ziliachana space ya kucheza, muda mwingi wanakutana, ndio maana hapo ikatokea hayo mazingira ya kuona migusano mingi sana ambayo mwisho wa siku ikapelekea fouls hizo ambazo wamezitaja. So kwangu nafikiri hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ilipelekea kuona kuamini kushuhudia hizo fouls nyingi, especially ama hasa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza hakukuwa na fouls nyingi sana. Kipindi cha pili tumeshuhudia hizo fouls kwa sababu mechi I mean, nature ya mchezo ilikuwa ni ya kukutana sana na matumizi ya nguvu yakawa makubwa, yakapelekea hayo mazingira ambayo yametokea, ingawa mwisho wa siku mbali na hayo madhambi mengi ambayo tumeyafanya, bado tumefanikiwa kupata kile ambacho kimsingi kilikuwa ni miongoni mwa malengo. Halikuwa lengo pekee kupata pointi moja, kwa sababu ukitazama hata namna ambavyo mwalimu aliingia ali-approach mchezo, unaona kabisa ilikuwa ni mechi ambayo aliingia kwenda kujaribu kupata at least pointi tatu, lakini mwisho wa siku miongoni mwa yale malengo ambayo tulikuwa nayo, kwa maana lengo la kwanza ambalo ni kupata pointi tatu, lengo la pili lilikuwa ni kupata at least pointi moja ambayo tumeipata, na hapo ndiko ambako pia unakwenda kusifu namna ambavyo wachezaji waliweza kujitoa.
Kwa mantiki ya maelezo yako Aidan, ni kwamba alama moja ambayo Tanzania imepata kwenye mchezo wa hii leo, ukitazama na dira ya kundi zima ilivyo, inafaa kwa kwanza, sio?
Yes, sio tu alama moja, ni alama moja ya ugenini. Yaani kuna alama moja alafu kuna alama moja ya ugenini.
Kwa kuipata ugenini inaongeza uzito kidogo.
Wakati yes, yani mara zote thamani ya pointi moja ya ugenini huwa ni kubwa sana kwenye mechi kama hizi ambazo unacheza kwa kuhesabu points ambazo zitakufanya utoke hapa kwenda kwenye hatua inayofuatia, na hasa ukizingatia pia hii ni alama moja ya ugenini ambayo bado tuna mechi tatu za nyumbani, mahali ambako kwa asili ya soka letu la Afrika, kwa tafiti nyingi zilizofanywa na takwimu zilizopo, mara nyingi timu ambazo huwa zinafuzu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye michuano ya Afrika huwa ni zile ambazo zinakuwa na matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Sasa sisi tayari tumefanikiwa kupata pointi moja ya ugenini. Tafsiri yake ni kwamba tuna mechi tatu za nyumbani ambazo kama tunashinda game zote tatu, ina maana ni pointi 10 hizo. Kwa hiyo hapo ndiko ambako utaona sasa umuhimu wa hii pointi moja ambayo tumepata hapa Niger. So kwangu nafikiri ni pointi moja ambayo ni ya thamani kubwa sana kwetu sisi, ingawa bado tulikuwa na fursa ya kupata zaidi ya hiko kwa kutazama namna ambavyo tulifanikiwa kuanza vyema mchezo, tunapata goli moja la uongozi, lakini bahati mbaya tukafanya makosa kadhaa ambayo wapinzani wetu wakaweza kuyatumia kuweza kutuadhibu na tukawa tumepoteza tukawa tumeshindwa kutimiza lile lengo mama la kupata pointi tatu, lakini mwisho wa siku tumepata lengo la kipaumbele cha pili ama lengo la pili ambalo ni pointi moja. So kwangu ilikuwa ni mechi ambayo Ilikuwa na hizo nyakati, lakini mwisho wa siku, kwa kujibu swali lako la kwanza, nafikiri matumizi ya nguvu yalikuwa makubwa sana ambayo yalipelekea kushuhudia mechi ambayo ilikuwa na madhambi mengi sana.
Madhambi kwa mengi. Salama Ngale, najaribu pia kuangalia nafasi ambayo Kibu Dennis ameikosa mwisho mpaka Salama ukasema ilikuwa muhimu hii. Nini kilikosekana kwa upande wake? Ni utulivu ama engo pia ilikuwa ngumu, na ukilinganisha pia na kipa alikuwa ametoka kwa maana ya kupunguza ukubwa wa goli?
Aliuchukua ule mpira vizuri, lakini changamoto ilikuja kwenye, nadhani niliona kama ule goalkeeper aliugusa ule mpira, lakini pia yes, yani kama vile akaupunguza speed then ukaenda kugonga nguzo.
Ulipoteza direction, mwelekeo.
Kwa hiyo unaweza kuona mazingira kwamba alikuwa na nia nzuri, alilenga sehemu sahihi, ila kitendo cha ule mpira kama kuguswa hivi
Ukapoteza mwelekeo kidogo.
ukapoteza kidogo uelekeo na kwenda kugusa katika kama mita kadhaa hivi, ukasogea kwenye ile nguzo ya upande wa pili. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa bahati. Pengine haikuwa bahati yetu kupata alama zote tatu leo, haikuwa bahati pia Kibu Denis kufunga, lakini at least tumejaribu na tumejitahidi pia kupata hiyo alama moja. Kwa hiyo haijalishi umetengeneza nafasi ngapi, haijalishi pia umepata nafasi ngapi kwenye uwanja wa ugenini, kwa sababu hatujapoteza mchezo, basi ni matokeo mazuri kwa upande wetu kutokana na kampeni jinsi ilivyo kuendea safari ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo yes, Kibu aliingia bench, aliingia kutokea bench akichukua nafasi ya George Mpole, na pengine mwalimu alilenga mazingira ya kwamba tupate balance ama tupate mtu ambaye anaweza kwenda kutembea na kusumbua zaidi eneo la mbele, lakini pia wakati huo kama kuna haja ya timu kurudi chini, basi kuwa na watu ambao wana kasi na wanaweza kukokota mpira kwenda katika nusu ya pili, kitu ambacho Kibu unamuona alisimama peke yake muda mwingi, Samatta na Msuva wakiwa nyuma anajaribu kutafuta huduma. Kwa hiyo kwa upande wangu alifanya kile ambacho mwalimu alimwambia aende akafanye.
Anamwambia ende akafanye. Aidan, kwa upande wako mafanikio ya mabadiliko yamekuwa na mafanikio kiasi gani? Anatoka viungo anaingia Mzamiru Yassin, lakini pia mbele tumuona Mpole anatoka anaingia Kibu Dennis, lakini upande wa kulia Mnoga anatoka anaingia Kibwana Shomari. Kuna chochote waliongeza ambacho pengine kilikosekana kipindi cha kwanza?
Yes, viko baadhi ya vitu ambavyo kwangu nafikiri viliongezeka mara baada ya mwalimu kufanya hayo mabadiliko. Ukianza kuangalia mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya ya kumtoa Haji Mnoga kumuingiza Kibwana Shomari, kulifanya timu imarike wakati inapokuwa haina mpira kwenye ule upande, lakini ukaanza kuona ukiangalia leo hii, yaani ukianza kuhesabu idadi ya cross ambazo tumepiga ndani ya box, cross nyingi zilitokea upande wa kulia ambao Kibwana alikuwa anacheza. Kitu ambacho wakati Haji Mnoga anacheza hatukuwa tumuone akifanya mikimbio kwenda kwenye eneo la wapinzani. Hakuwa mzuri kwenye kupiga cross, lakini mara baada ya kuingia Kibwana Shomari akawa ametupa option ya pili ya kwanza kushambulia kwenye kupitia upande wa pembeni kwa kutumia mpira wa cross. So kwa mabadiliko kwenye huo upande wa Haji Mnoga na Kibwana Shomari, hilo ni moja kati ya mabadiliko ambayo yalitokea, lakini eneo katikati mwa kiwanja nilizungumza namna ambavyo Niger walikuwa na utawala mkubwa sana kwenye eneo la kiungo kipindi cha kwanza, lakini mara baada ya kuingia Mzamiru Yassin second half, unaona ule utawala ambao Niger walikuwa wanaufurahia eneo la katikati mwa kiwanja ni kama ulipungua kiasi fulani, tukafanikiwa pia kucontrol eneo la katikati mwa kiwanja na kuondolea ule utawala ambao walikuwa nao.
Ulipotea.
So hayo ni mabadiliko ambayo kwangu nadhani yalikuwa na athari chanya za moja kwa moja kwenye performance ya timu kipindi cha pili.
Kwa ufupi sana tukiwa tunamalizia, nianze na mwenyewe Aidan ambaye tulikuwa tunazungumza hapa kabla Salama hajamalizia. Ukiambiwa utaje nyota mmoja wa mchezo wa leo, kwa kweli utamtaja nani kwa upande wa Tanzania?
Dickson, yes, Dikson Job.
Dickson Job. Wakati mimi namtazama nikasema Dickson angeongezewa kakimu kidogo.
Yes. Kafanya kazi kubwa sana.
Ingekuwa balaa sana. Salama Ngale, kwa upande wako nadhani nani anaweza kuwa nyota, anastahili kuwa nyota wa mchezo wa leo kwa upande wa Tanzania?
Timu yote imecheza imepata matokeo ya sare. Siko mbali na Aida ni kuhusiana na Dikson Job, lakini pia kwa nafasi upande leo ningetamani kumpa George Mpole. Kwa nini?
George Mpole.
Kwa sababu umemtaja mtu kama Kibu alipata nafasi ambayo yeye na kipa akashindwa kufunga. Samatta alipata fiki kadhaa akashindwa kuziweka kambani, lakini George ambaye amekuwa anatafuta nafasi ya kuaminiwa kikosi cha timu ya taifa, positioning yake nilikuwa nakukumbusha tukiwa off camera kwamba goli ile ambalo alifunga George Mpole ndio goli ambalo aliwafunga Simba kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Ilipigwa cross, golikipa akatema, rebound zikawa nyingi sana, afu akaja akatokea mbali akaja akafunga lile goli.
Kenda rebound, mpira wa marudio.
Mpira leo hivyo hivyo amepiga cross ya Msuva, mpira ambao umeenda kwa goalkeeper ameutema, akatoka nje ya box akaingia ndani kwa ajili ya kwenda kumalizia. Kwa hiyo unajaribu kumuona Mpole, positioning yake imekuwa nzuri sana kwa maana jinsi ambavyo anakaa, lakini pia timing yake Imekuwa superb. Kwa hiyo kwangu mimi kumpa man of the match kutamfanya apate kama hamasa fulani hivi kwamba mechi ijayo nikipata nafasi inabidi nifanye kama nilivyofanya ili nifunge tena taifa langu linufaike. Kwa hiyo kwangu mimi nampa George Mpole.